Hali gani na karibu ni kusimulie tamthilia nzuri ya Usimuache Atoke, yani Don't Let Him Go Out, iliyoandaliwa na mtunzi mwanawetu Mmuni kutoka Mtwara na ambaye anapatikana kwa nambari za simu 0716 19 60 08. Tamthilia hii inaelezea maisha ya wanawake wengi wa kipato cha kati ambao wengi hufanya kazi zaidi za kiuchumi na kusahau jukumu la kutunza familia. Pia kama ilivyo tamthilia, kuna mtiririko wa visa vya wanajamii kuhusu ushirikiano na mahusiano kama vile watoto, wazazi, wafanyakazi wa ndani, marafiki, ndugu, wakuu wa kazi, majirani, washirika wa biashara na nafasi ya viongozi wa dini na waganga. Tamthilia hii ya Usimuache Atoke inawahusu wanaume wawili wanaoishi miji tofauti, kipato tofauti, lakini njia ya vipato vyao zinafanana. Familia hizi mbili zina siri. Siri ambayo familia nyingi wanakabiliana nazo na kuzitunza kwa kujua au kutokujua. Na sababu kubwa ya siri hiyo ni kutokana na jamii za Kiafrika kuthamini tabia kuwa ndio kigezo pekee cha ndoa njema na kusahau kwa makusudi kuwa tendo linalowatofautisha wawili hao na wanajamii wengine, hicho ndicho hujenga maneno ya mke pamoja na mume. Kwa kusoma tamthilia hii utajifunza kujua hapo kwako mnaishije wewe pamoja na mke wako, yani mume pamoja na mke. Pia ni fundisho kwa mwanamke mwenye kipato cha kati kushughulika zaidi na mambo ya kiuchumi na kutupilia mbali ya kifamilia ambayo ndiyo kiungo na mafanikio yatokanayo na juhudi zao yatakuwa ni matunda bora kama yatatumiwa na familia. Sasa kama utaendelea kujaza mali na familia inaangamia, utakula na nani? Tuanze sura ya kwanza ambapo tunaangazia ndoa ya Omari na Aminat. Omari ni kijana anaishi halmashauri ya jiji. Ana mke na mtoto mmoja aitwaye Abeid ambaye si wa mkewe. Shughuli yake ni ujasiriamali. Ana haisi mbili ambazo zinafanya safari zake kila siku, gari ndogo ya kutembelea, duka la dawa, lingo la mbao na nyumba moja kubwa yenye nafasi aliyoijenga nje ya mji, pia ofisi ya kuchomelea na mafundi umeme. Mkewe aitwaye Aminat, yeye ni mwalimu wa shule ya msingi iliyopo kando pembeni kidogo mwa mji wa Masasi. Tamthilia yetu inaanzia nyumbani kwa mama Aminat, barazani, vigelegele na shangwe. Mama kapata baba na baba kapata mama, hadi nyumbani kwa Omari. Baada ya Aminat na Omari kufunga ndoa, walienda kuishi pamoja nyumbani kwa Omari, ambapo ni mbali na kazini kwa Aminat. Hivyo alitegemea gari ya mumewe au bodaboda kumfikisha kazini kwa wakati. Hivyo asubuhi Omari alimpeleka mkewe kazini kwa upendo, kisha hurudi na kuendelea na shughuli zake, halafu jioni anamfuata na kumrudisha nyumbani. Siku moja moja hupata chakula cha mchana pamoja. Jioni mume humfikisha mkewe nyumbani mapema wakiwa tayari wamenunua mahitaji ya nyumbani kwao. Yeye hurudi tena mizungukoni kwake. Hivyo ndivyo yalikuwa maisha yao ya kawaida yaliyojenga familia yenye furaha na upendo. Maisha yalibadilika mara tu baada ya Aminat kupata ujauzito. Chumbani kwao, Aminat anamwambia mumewe, "Mume wangu, amka ukaoge tuwahi kwenda kazini, nimechelewa sana leo." Omari anajibu, "Da, alafu jana nilisahau kukuambia kuwa nilipokuwa njiani narudi, taa ya mafuta iliwaka na kule kazini kwako kulivyokuwa mbali sijui kama nitarudi bila gari kuzima njiani." Aminat akajibu, "Tupitie petrol station kabla hatujaenda huko kazini." Omari akamwambia, "Sina hata shilingi 10 hapa nilipo." Aminat akamwambia, "Mimi pia sina fedha ya kutosha, kwani yanahitajika mafuta kama ya shilingi ngapi?" Omari akamwambia, "Ni ya shilingi 20,000 hivi au 10,000 kwa kuanzia atatosha, sababu tenki halijaishiwa kabisa." Aminat akajibu, "Twende kwanza pale NMB, benki ambayo ilikuwa inatumiwa na mkewe kwa kuwa ipo karibu na Sheli, pia karibu na nyumbani kwao ukilinganisha na benki ya CRDB ambayo anaitumia mumewe." Omari akamjibu, "Okay, poa." Kisha Omari akajiinua haraka kitandani na kuingia bafuni, kisha akajiandaa na safari ya kwenda kazini kumpeleka mkewe. Mara walipofika benki, wakiwa tu nje ya benki, Omari akasema, "Chukua kabisa na chakula, si unakumbuka nimekuambia sina hela?"
Kisha kimya kikatanda, huku akitabasamu Aminat akielekea kwenye ATM kuchukua fedha ya kutosha na kurejea garini kuendelea na ratiba yao. Sasa ikawa kila baada ya siku chache Omari anamwambia mkewe hana hela ya mafuta na muda wa taarifa ni asubuhi Aminat anapotaka kwenda kazini, lakini Aminat huenda kutoa fedha kwenye akaunti yake na maisha yanaendelea. Msikilizaji wangu, na huo ni mwisho wa sehemu ya kwanza. Je, nini kitaendelea kati ya Omari na Aminat? Usikose kuungana nami tena kwenye sehemu ya pili nikikuletea simulizi hii ya Usimuache Atoke na mtunzi mwana wetu Mmuni kutoka Mtwara, ambaye anapatikana kwa nambari za simu 0716 19 60 08. Tamthilia ambayo inaletwa kwako na J Mark Production, ikisimuliwa na mimi Merciful Munuo. Mpaka wakati mwingine. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Mwana Mmuni.